Utumizi wa plastiki nchini umeendelea licha ya marufuku kuwekwa na serikali mwaka 2017. Wadau katika sekta ya mazingira wanaokongamana huko Mombasa na kutoa mwelekeo kuhusu matumizi ya plastiki na athari zake.
Mwaka 2017 serikali ilipiga marufuku matumizi ya plastiki na kuzua gumzo miongoni mwa kampuni za kutengeneza plastiki, huku wana mazingira wakifurahikia agizo hilo. Ila zaidi ya miaka 5 baadaye, matumaini waliokuwa nayo wanasema hayajaafikiwa.
And the culture of Rwanda is different from the culture of Kenya. So it's about cultural issues where people they don't care. People want just to do things on their own. So we just need to interrogate the policy of Kenya. As much as we are banned, there's a lot of influx of plastic into the country and nobody cares.
We also want to train people and educate people and sensitize people on the use of packages and how we can be able to manage it so that it does not become a future, so that we do not have a ban in future, because we need plastics at the end of the day. We need to drink soda, we need to eat food, we need packaged food as well. But also, once you're done with that food, where do you throw that plastic? That's why we are coming here.
Wanasema bado kampuni za plastiki nchini hazijaafikiana na matakwa yaliyowekwa, hivyo basi kuchangia katika uchafuzi wa mazingira katika kila pembe ya taifa. Wanapokongamana hapa, wana mazingira hao wanapendekeza hatua madhubuti kutoka kwa serikali na asasi za mazingira nchini, hasa NEMA, kuhakikisha kuwa sheria imefuatwa.
And also it requires also the society to cooperate, the government to cooperate, create systems. So it is not a one man's show or one sector show. The whole supply chain has to cooperate, including you consumers. So when you use your pack, don't just throw it anywhere. Yeah, just make sure that the bag is disposed of nicely, it can be recycled. And this is the whole concept of circular economy. Things go round, we don't waste anything.
The government is also helping, training these people on how to use plastics and how to dispose them. Because if there are small plastics, usable plastic that you can use, you don't have to dispose, you can reuse for a long time.
Ni katika kongamano hili la siku 4 ambapo washikadau hawa wanapendekeza kuwa mataifa ya Afrika ya Mashariki, hasa Uganda na Tanzania, kuhusishwa katika hatua hizi, kwani kufikia sasa bado hawajapiga marufuku matumizi ya plastiki, hivyo basi kuchangia kwa kinachoshuhudiwa nchini.
At the borders, we have already begun to initiate recycling mechanism at the border. So we have plastic paper. We have some simple technology that converts plastic paper to fuel, to diesel, and of course to be used at the border region. And then for hard plastic, we have recycling where we are doing recycling of the hard plastic to make other commodities that can add value to the market.
But there are some areas where it is difficult to not to do away with them. So in areas like those, what is required is better management, better solid waste management. And also the industries, or from a technology perspective, there are developments to make sure the packaging that is released in the environment doesn't stay in the environment. It is easily removed, it doesn't stay in the environment.
Kando na haya, serikali na kampuni zimeshauriwa kukumbatia mfumo wa kutumia tena plastiki zilizotumika ili kupunguza madhara na pia kuleta ajira kwa vijana, hasa katika mitaa, kwani watakuwa na jukumu la kukusanya tena plastiki na kuwauzia wamiliki wa kampuni za plastiki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.